Karibu moja kwa moja mtazamaji, ukiwa unazidi kutufuatilia tukikuletea mwendelezo wa masuala mbalimbali yahusuyo Biblia, tukiwa na mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe. Na kwa siku hii leo yako baadhi ya mambo ambayo yamezua utata katika swala zima la kanisa, katika swala zima la maisha ya Mkristo, na mwalimu Isaya hapa leo hii ataweza kudadavua kwa kina. Niko leo hii na maswali mawili makubwa ambayo kwa mwezi huu kidogo yameweza kuzua utata vichwani mwa watu wengi kwelikweli. Nikwambie karibu sana. Leo hii mtangazaji wako ni mimi Richard Shio, The Rich Voice, tuweze kwenda pamoja. Mwalimu, kwanza habari ya kwako?
Salama kabisa.
Ndio, natumai mzima buheri wa afya.
Mhm. Yes.
Okay.
Kabisa.
Sawa sawa, ni jambo jema kwelikweli, na kuna baadhi ya mambo ambayo tumeona ikizua utata vichwani mwa wengi, hasa walio Wakristo, juu ya vitu mbalimbali ambavyo vimezungumzwa na baadhi ya viongozi mbalimbali wa makanisa mbalimbali hapa nchini Tanzania.
Mm. Mm. Mhm. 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 Yes.
Na kikubwa, kitu cha kwanza ambacho likizungumzia ni kuhusiana na hili swala zima la Bishop Kakobe aliweza kuagiza kukamatwa kwa manabii hapa nchini, akitoa kauli hiyo kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda.
Mm. Mhm. Mm. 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 Mhm.
Labda Mwalimu Isaya, kwenye hapo una nini cha kuzungumzia juu ya hilo?
Mm. Mm. Asante sana, mimi nashukuru.
Yeah.
Ni kweli tuliona namna ambavyo aliagiza kwamba manabii waweze kukamatwa.
Mm.
Lakini kuna kitu kimoja labda ambacho ningependa kukifafanua kidogo, kwa sababu mimi ni mwalimu wa neno la Mungu, kwa hiyo lazima tuangalie neno la Mungu linaongea nini au linasema nini.
Aha. Ndio. Mm. Yeah. Yeah.
Kwa sababu inakuwaje kwamba leo hii kanisa kama kanisa, je, ni nini kilichoshindikana mpaka kiongozi huyu aagize manabii waweze kukamatwa?
Mm.
Je, manabii hawa wamekosa nini au wametenda dhambi gani? Unaona, ili mpaka waweze kukamatwa.
Mm.
Sawa, nikikurudisha nyuma kidogo, nafikiri utakumbuka kuna kitu kimoja kiliwahi kutokea kwa mtumishi wa Mungu Bishop Zachary Kakobe mwaka wa 1995.
Yes. Mm. Yeah. Huh?
Nafikiri kama unakumbuka, aliwahi kutabiri kwamba kuna mtu mmoja ambaye angeingia angekuwa rais, ambaye alikuwa ni chama cha upinzani, sio chama tawala.
Mm.
Kwao alienda, alizunguka, katabiri na hivyo, baada ya hivyo, lakini yule bwana hakuwa nini? Hakuwa rais.
Mm.
Baadaye alienda miaka ya baadaye kidogo, kwa sababu kimsingi ni kwamba aliyemzaa kiroho Bishop Kakobe alikuwa ni marehemu Dr. Mzee Kulola. Umeona? Kwa hiyo alienda baadaye, alienda kurudi kwa mzee nani? Mzee Kulola, kwamba mimi nimekosea na nini, kwa sababu yeye baada ya kutoka pale alienda alianzisha kanisa la Full Gospel.
Ndio.
Okay, ni ufalme wa Mungu, ndivyo namna unavyotanuka. Lakini baadaye alirudi akaenda akasema kwamba hivi, ukiona nilikosea mahali ni kwa sababu sikuwa na baba. Ndio maneno yake alivyoongea Bishop Zachary Kakobe akiwa mbele ya mzee Kulola miaka ile.
Mm. Sawa sawa. Ah. Ndio.
Umeona? Okay, sasa mimi nikaona kwamba kama kuna manabii wanaokosea, kwa sababu kesi kubwa ilikuwa ni wanatumia nini, wanatumia mafuta, wanatumia chumvi na vitu kama hivyo.
Mhm. Yeah. Yeah.
Kama kuna manabii wanaokosea, badala ya kuwashtaki kwa Kaisari, mimi nadhani angewashtaki kwa baba zao.
Mhm.
Haikanushiki wala haipingiki, Bwana Richard Shio, kwamba katika hii nchi ya Tanzania baba wa manabii ni mheshimiwa nabii mkuu Dr.
Mm. Ndio.
John David. Baba wa mitume ni mheshimiwa Dr. Dunstan Maboya. Hao ndio mababa. Yani hiyo sijui labda kwa sababu watu hatupendagi kufuatilia ukweli.
Yeah. Mm.
Yani hakukuwa na nabii kabla hajawepo nabii mkuu mheshimiwa Dr. John David.
Sawa.
Hakukuwa na mtume kabla hajakuwepo mtume Dunstan Maboya. Umeona?
Mm.
Kwa hiyo mimi nafikiri yeye kama bishop vile alivyo, jinsi anavyoona kwamba watu namna wanavyoenda hawaendi vizuri, basi hawa watu kama ni mitume angewashtaki kwa baba yao.
Yeah.
Umeona? Ambaye mwanzilishi wa mitume Tanzania ni Dunstan Maboya, Dr. Dunstan Maboya. Kama ni manabii wanaenda vibaya, angewashtaki kwa baba yao ambaye mwanzilishi wa manabii Tanzania ni mheshimiwa nabii mkuu Dr. John David.
Yes.
Kwa hiyo ungeweza kuona hata mheshimiwa nabii mkuu Dr. John David mambo haya ya visaidizi huwa anayakemea.
Yeah.
Yaani sio kidogo, yaani huwa anakataa kabisa kwamba haifai kutumia nini, kutumia visaidizi.
Ndio.
Na tuliona watu wengi manabii kwa mitume wanakuja na kusema sasa, mtumishi wa Mungu nabii mkuu, tumekuelewa. Kwa kuanzia sasa hatutatumia tena chumvi, hatutatumia tena fruto, hatutatumia tena vile visaidizi.
Yeah.
Kwa mimi ningeona kwamba sio kwamba labda niko hapa kumkosoa Bishop Kakobe, no, ni mtumishi wa Mungu, lakini njia ambayo ameitumia sikuona mimi kama ni njia nzuri, kwa sababu hawa watu mpaka kuwe na manabii lazima kuna nabii ambaye alikuwepo, ambaye ndio baba yao, ambaye ni nabii mkuu Mheshimiwa Dr.
Yeah.
Jodevi. Mpaka kuwe na mitume, kuna baba ambaye alikuwepo wa mitume ambaye ni Mheshimiwa Dunstan Maboya. Umeona? Kwa hiyo mimi nadhani kwamba kama ni mitume wanakosea, yeye angepeleka kesi yao kwa baba yao. Kama ni manabii wanakosea, angepeleka kesi yao au manabii kwa baba yao, kwa sababu baba yao hatendi kama wao wale wanavyotenda.
Yeah.
Kwa sababu unajua unaweza ukazaa mtoto alafu mtoto yule akizaliwa anaenda katika njia zake. Kwa hiyo kama hawa manabii nao mitume wamezaa hawa watoto, manake yeye angewashtaki huko kwa baba zao, sio kwa Kaisari.
Yeah, kweli. Ah. Kwa hiyo wenye ile mamlaka ya kuagiza kuondoshwa kwa baadhi ya manabii, kukamatwa kwa baadhi ya manabii ni nabii mkuu.
Naam. Ndiyo, yeye ndo anaweza akawaweka kazi, ndo anaweza akawafuta kazi, kwa sababu hili swala ni swala lipo mpaka hata kwenye Biblia. Unaona, Nabii Zakaria aliwahi kuwafuta kazi wachungaji fulani katika kitabu cha Nabii Zakaria.
Okay, sasa.
Kwa hiyo hili ni swala ambalo nabii ndo anaweza akalifanya, kwa sababu yeye ana hiyo mamlaka, amepewa hiyo mandate kwamba kwenye ulimwengu wa roho anaweza akamfuta kazi mtu au akamweka mtu na mtu akaendelea na kazi.
Okay.
Na
Nadhani mtazamaji umepata kitu hapo cha kujifunza kwa siku hii ya leo kutoka kwa mwalimu wa neno la Mungu hapa, Mwalimu Isaya Benson Mwakilembe, na tunazidi kusonga mbele. Hili ni moja jambo la kwanza ambalo lilizua utata kwa mwezi huu, lakini pia kuna jambo lingine ambalo lilizua pia utata, lilitolewa na moja ya viongozi hawa hawa pia wa makanisa mbalimbali kuhusiana na kila mtu sasa hivi ana uwezo wa kwenda kuongea na Mungu mara baada ya pazia la hekalu kuweza kupasuka.
Yes, yes. Mhm. Mhm. Mm. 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 Mhm. Mm. Mm. Mm.
Na hilo jambo kila mtu ametafakari, akuona sasa kuna haja gani ya kuwa na watumishi, hakuna haja gani ya kuwa na manabii.
Mm. Mhm. Mhm.
Labda mwalimu, hili unaliekaje hili?
Mhm. Mm. Kimsingi ni kwamba anayeongea hivyo anajaribu kupiga vita kwamba kusiwe na manabii, kwa sababu nakuta yeye anayeongea hivyo yeye ni mchungaji.
Oh, okay.
Unaona kwa nini?
Sawa.
Kwa sababu leo hii kama tusemavyo au kama tunavyoongea kwamba ili mimi niweze kwa Mungu ni lazima nabii awepo, kwa sababu nabii ndio mtu aliyewekwa kwa ajili ya yani yeye yuko katikati kwa ajili ya kuchukua mambo yangu kuyapeleka kwa Mungu na mambo ya Mungu kuyaleta kwangu.
Yeah. Ndio.
Lakini watu wasema kwamba baada ya pazia la hekalu kupasuka mambo hayo yakawa hamna. Kama ni hivyo, Bwana Richard Shio, basi hatuna haja ya kuwa na mchungaji, hatuna haja ya kuwa na mwinjilisti, kwa sababu si kila mtu ana uwezo wa kwenda kwa Mungu.
Ndio. Aha. Ndio.
Kwa nini tuna wachungaji? Kwa nini wanatuongoza? Je, neno la Mungu linaongea vibaya? Waefeso 4:11, na alitoa wengine kuwa mitume, manabii, walimu, wainjilisti na wachungaji. Lengo ilikuwa ni kufanyaje? Ni kujenga mwili wa Kristo. Sasa kama tutakataa kwamba hii kitu bwana, kila mmoja anao uhuru wa kuingia patakatifu pa patakatifu, that means kusiwe na wachungaji, kusiwe na wainjilisti, kusiwe na chochote kile.
Yeah. Okay.
Kwa nini? Kwa sababu hawa wanajaribu kuwakataa nani? Kuwakataa manabii, lakini sio kweli. Okay, nitaenda haraka haraka. Watu wengi wanatumia ile Waebrania 1:1 kwamba ambapo Mungu zamani zile aliongea na baba zetu kupitia manabii, lakini leo hii anaongea nasi kupitia mwana ambaye ni Yesu Kristo.
Ndio.
Lakini je, huyu mwana mwenyewe tuangalie Yesu Kristo alipokuja, maana unapoongea hivyo maana yake kwamba eti tunamkataa nani?
Yep.
Tunamkataa tunakataa manabii. Sasa turudi kwa mwana mwenyewe. Mwana mwenyewe anasemaje? Mathayo 5:18 anasema, msidhani ya kwamba nimekuja kuitangua torati wala manabii, bali nimekuja kuwatimiliza. Kwa kama manabii wa zamani walikuwa hawajatimia vizuri, Yesu Kristo amekuja kuwatimiliza. Kwa leo tuna manabii walio bora zaidi kuliko wale wa zamani.
Okay. Kwa hiyo special kwa ajili ya kuongea na Mungu, watu wanatakiwa wamwelewe ni nani?
Anayetakiwa kueleweka kwanza ni nabii katika zile huduma tano, Waefeso 4:11.
Sawa sawa. Okay.
Nabii ndo huwa analeta, kwa sababu unabii ni ujumbe uliotoka kwa Mungu straight na unakuja kupitia chombo kinachoitwa nabii.
Ndio. Ndio.
Kwa Kwa hiyo nabii anapokuja kuongea na watu, manake ndio Mungu anakuwa amefanya nini? Ameongea na nani? Na nyinyi watu.
No.
Lakini kuna watu wengine watakwambia no, wewe una uwezo tu wa kwenda mbele za Mungu. Sio kweli. Unaona?
Yeah.
Kwa sababu Mungu huwa anatumia wanadamu.
Sawa.
Petro wa pili 1:21 anasema kwamba maana unabii haukuletwa popote kama apendavyo mtu fulani, bali ni Mungu aliwatumia wanadamu.
Ndio.
Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo unabii, lengo la unabii ni kukuweka wewe salama, lakini unabii hauletwi bila nabii. Kwa lazima kuwe na nabii. Kwa kama tuna wachungaji, kama tuna mabishop, kama tuna walimu, tuna wainjilisti, lazima nabii pia awepo ili kwa ajili ya kutupa mapenzi ya Mungu kwa wanadamu ni yapi. Naam.
Okay, sawa sawa. Mtazamaji, nadhani umepata mengi kweli kweli hapa ya kujifunza, lakini kama kuna jambo moja hivi nadhani kidogo uliweke sawa hili kwa wale ambao hawamwamini nabii mkuu, labda unadhani hawa wamekosea au wapo sawa kwa mujibu wao?
Kimsingi ni kwamba unakuwa umekosea.
Okay.
Kwa sababu Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20 anasema mwaminini Mungu mtathibitika, waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa.
Yeah.
Amos 3:7 anasema hakika Bwana Mungu hatafanya jambo lolote pasipo kuwafunulia siri watumishi wake manabii.
Yeah. Okay.
Hizi huduma tano zote zimewekwa kwa ajili ya kulijenga kanisa. Kanisa ni mimi na wewe.
Sawa.
Kanisa kwa lugha ya Kiebrania wanasema eklesia.
Eklesia.
Eklesia maana yake inamaanisha kwamba ni kusanyiko. Umeona, kanisa sio jengo. Kwa hiyo kanisa ili liweze kutimia ni hizi huduma zote tano ziweze kufunction.
Yeah.
Awepo mtume, awepo nabii, awepo mwinjilisti, awepo mchungaji, awepo mwalimu.
Ndio.
Ndio mtu huyu anaweza akatimia. Lakini unapokuwa umeacha huduma hizi tatu, umemwacha mwalimu, umemwacha mchungaji na mwinjilisti maishani mwako, hauna mtume, hauna nabii, wewe hauna msingi.
Ndio.
Waefeso 2:20 anasema kanisa limejengwa kwenye msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo akiwa ndiye jiwe kuu la pembeni. Kwa hiyo manake pasina manabii, pasipo kukubali nabii maishani mwako, we hauna msingi, utayumbishwa huku na huku, utachukuliwa na upepo.
Ndio. Sawa sawa.
Naam, naam.
Moja kwa moja mtazamaji, nadhani umepata mengi sana ya kujifunza kwa siku hii ya leo. Cha msingi endelea kusubscribe, kulike na kucomment ili kuzidi kupata mafundisho mbalimbali ambayo tutazidi kukuletea. Kwa siku hii ya leo aliweza kukuletea uchambuzi makini kabisa ni mwalimu wa neno la Mungu, Mwalimu Isaya Benson, na mimi ni Richard Shio, the rich voice behind the camera. Si mwingine ni Jimmy Jones. Basi nikuage nikwambie bye bye, tukutane wakati mwingine.